Channel 10.
Wafugaji 50 walionusurika kufa njaa kwenye pori la Selous wakati wakisafiri na mifugo yao kutoka wilayani Rufiji mkoa wa Pwani kwenda Morogoro wamerejeshwa na serikali wilayani humo, hatua iliyoibua furaha walipokutana na ndugu zao. Taarifa ya David Ramadhani inasomwa hapa studio.
Hafla maalum ya kuwapokea wafugaji hao iliandaliwa mjini Utete yalipo makao makuu ya wilaya ya Rufiji, ambapo katibu wa chama cha wafugaji Tanzania Bwana Makoe Maghembe aliyekuwa mgeni rasmi alilaani matamko ya viongozi wa serikali yanayosababisha maisha ya wafugaji kutawaliwa na hofu.
Chama cha wafugaji kinasikitishwa na vitendo na kauli za viongozi mbalimbali katika ngazi mbalimbali za utawala za kuwafukuza wafugaji kana kwamba wao sio Watanzania. Matokeo yake sasa ndio haya tunaona watu wanafika mahali wanachanganyikiwa. Yaani mfugaji unakuwa kama unafanya biashara ya madawa ya kulevya.
Hata hivyo, Bwana Maghembe na viongozi wengine wa serikali waliohudhuria hafla hiyo walisikitishwa kuona kati ya watoto wadogo 15 wenye umri wa kati ya miaka 8 na miaka 14 waliokuwa miongoni mwa wanusurika hakuna hata mmoja aliyewahi kupelekwa shule, na kuitaka jamii ya kifugaji kubadilika na kuthamini elimu pia utajiri huo wa mifugo.
Leo mfugaji na ng'ombe 300 unatembea na watoto mbugani hawasomi. Aibu gani? Karne ya 21 nakemea kwa nguvu zote tabia ya kutopeleka watoto wenu kusoma, wapelekee shule. Nimuuliza mtoto wako wa miaka 12, nikamuuliza miaka mingapi, anasema miaka 4. Ndio maana bosi hapa amesema na mtoto wa miaka 4. Hajui. Yeye hajui alizaliwa lini, hata wazazi wake pia hawajui alizaliwa lini.
Na mwingine 11. Ni watoto ambao ni watoto wadogo sana, lakini wamezaliwa ndani ya familia za kifugaji. Hao watoto badala wasome shule, wao wako katika hali ya mifugo. Ndio maana nasema kibinafsi mimi nimenigusa sana.
Kikubwa naomba na naomba sana, kwa sababu wafugaji wengi wanakaa pembezoni mwa hifadhi zetu, naomba muwe makini sana na hawa wanaofanya biashara haramu za wanyamapori. Kama una taarifa bora utoe mapema.
Tulikuwa tunasafiri na punda sita, tukabeba maji. Tulishatembea, baada ya siku 2 tukaishiwa maji. Ng'ombe wakawa siku ya pili pale wakawa ng'ombe wana siku 3 wajanywa, mpaka siku ya 4 hatuna maji, mpaka siku ya 5 hatuna maji. Tulishafikisha siku ya 5 pale tukachoka. Tulishachoka pale tukaamua kuachana na mifugo zetu, tukawa watu hatujiwezi. Tukawa hatujiwezi, ng'ombe tukawaacha wakasambaratika. Ng'ombe walikuwa 1820 na kondoo 200 na punda kama 6.
Kumbe tunaondoka, jamaa naye akasema kwamba mimi nitapitisha njia ninayojua ya kwenda Ulanga. Basi tukaenda kupotea tu kupambana na kiu ya maji, tukapoteza fahamu.
Katika tukio hilo jumla ya ng'ombe 1828, kondoo 215, mbuzi 21, punda 4 na mbwa 3 walipotea, ambapo tayari ng'ombe 800 wamepatikana na juhudi za kutafuta mifugo mingine inaendelea. Mimi ni David Ramadhan, Channel 10.